Mpatia tuswe ndugu lawama, ila Zuena kaka amebadilika sana.
Nilikwambia tu Radio Jamii ni the home of those good music kutoka vijana wetu. Huyu ni mwana wote.
Ehe.
Acha ni kwanza nitoje, nikuonyeshe tu uone Kenya ina talanta.
Kabisa.
Talanta ina gani? Hebu sikiza hii, naitoa juu.
Tupande gari twende, wakirarua tunasho, leta kokoto tujenge.
Kenya tuna talanta mwana. Kenya kuna talanta, Kenya ina talanta.
Kabisa kabisa, lakini
Tukipunguza tu maneno kidogo kidogo tu ya nini hapa na pale, Kenya ina talanta.
kabisa.
Tukiachia mambo mengi na nini, tuna Diamond wengi hapa Kenya.
Ehe.
Huyu kijana ako vizuri sana, anaitwa Mwana Wote, kibao kinakwenda sawa sawa.
Kabisa kabisa. Mwana wote. Kijana kutoka kaunti ipi huyo?
Kijana yuko Nairobi, anafanya kazi nzuri.
Mhm.
Ni kijana ambaye ameonyesha uweledi katika kazi zake, uimbaji na mashairi yake, jinsi alivyopanga yanapanga kwa njia iliyo nzuri zaidi.
Amejituma na sanaa Mhm. Kabisa.
Oya Mwana Wote, big up mwanangu sana.
Nasema shukrani tena zaidi.
Inakuwa na labda tuendelee tu upande ule, tuanzie tuangalie kispoti spoti na kwa kwaje leo umetuandalia nini na nini.
Kazi nzuri. Na tutaanza.
Yeah.
Na nimesema kuna kazi nzuri sana huyu jeshi ameweza kufanya sana.
Na huyu ni kwanza kabisa ni brand ambassador wa klabu ya Hillside.
Mhm.
Ameweza kuisupport hiyo klabu kwa kiasi kikubwa, anakipigania kwa sababu sasa hivi klabu inaonyesha nia, ina kitu cha kujivunia, wana viongozi wazuri, wana wachezaji wazuri.
Kikubwa sana. Naam. Ehe. Naam. Mm.
Ukiangalia klabu ikicheza, wanacheza kwa kujituma, kando na kuachia tu.
Kabisa.
Hapo nyuma tulikuwa tunaijua kama na Witarong, ndio timu iliyokuwa ikifanya vizuri, Kakuma United.
Naam. Mhm. Vizuri at the moment pale. Mm.
Lakini sasa hivi timu ya kuangaliwa, timu ya kupepesa macho ni timu ya Hillside kwa sababu ina wachezaji wazuri, wachezaji wazoefu, wanapiga soka safi, soka inapendeza sana.
Yeah, naam. Mhm. Ehe.
Yaani ukienda kuangalia mchezo unasema da, hapa wacha niendelee kuwatch game.
Eh. Wacha niendelee. Mhm.
Na nimpe pongezi CID kwa sababu ameng'ang'ana kadri ya uwezo wake na amejaribu kutafuta wahisani, wameshikilia timu, timu iko pazuri.
Mhm. Mhm. Ehe. Naam.
Naam.
Si kando tuna pia kumuita CID, pia anaitwa the most
The most paid artist in Turkana County.
artist in Turkana County.
Naam.
Yaani kumaanisha kwamba msanii ambaye utakayemuita aje akaperform kitu fulani pale ama kwa ajili ya sherehe fulani, lazima uwe na do ama donge kubwa sana au kitita kikubwa sana.
Anahitaji donge nono, kitita kizuri tu ndo aweze kufanya kazi na wewe.
Ehe, ili aweze. Na hata mwenyewe ukiona kweli kazi yake yenyewe inauza.
Kazi inapendeza, anafanya kazi nzuri sana.
Kazi inapendeza kabisa. Mhm.
Naam.
Alafu pengine tu mimi nitamzungumzia kuwa anafanya kazi nzuri sana ya kuvutia sana, na pia vilabu vingine vinafaa kuweza kuiga mfano huo, kuiga mfano huo kabisa.
Kuiga, tuseme kuiga, naam. Naam.
Na pia ni mahali pengine nimeweza kusikia, nimeona pia kambi ya Amani FC pia nao wanarejea kwa vishindo tena zaidi, wamerejea kwa vishindo zaidi baada ya kimya kirefu sana, wamerejea, wamerudi mazoezini na
Naam. Vijana wamerejea baada ya kimya kirefu, sasa wamerejea, wamerudi mazoezini. Hivi karibuni tutakuwa naona mambo sio mabaya.
si mabaya, sababu hao nimeona wamekuja na full pia gadget kama kule, ingawa kuna mahali ambapo wameshinda kidogo kule Hillside kidogo.
Naam.
Naam, sababu nimeona kocha wao ameweza kuandikisha, imagine hajaweza kuwa tuna wale wachezaji ambao ni wazoefu wa kucheza katika kaunti hii pekee, bali alichokifanya ameweza kuchukua wachezaji wengine kutoka, mtaona hata mpaka wengine wale wenye tunawaita wazungu wazungu hivi, tutaona watakuwa pale ndani.
Naam. Naam.
Alafu ni kitu ambayo imekujia kwa support yote kabisa, na tunasema pongezi sana kwa timu kubwa zaidi.
Asante sana mwanangu, labda tu tukiachia mbali ligi ya hapa Turkana, ligi ya FKF Zone B upande huu wa Chris Games zitakuwepo.
Kutakuwa na friendlies mingi sana.
Kuna hii timu ya Hadhi Movers.
Adhimovers watakuwa na friendlies this Saturday.
Naam, itakuwa vizuri sana kwa sababu naam, kuna hii timu ya Turkana Warriors na naona vijana wako vizuri.
Itakuwa vizuri. Alafu tuko na timu ya Homeboys. Tutakuwa tukikujuza Turkana Warriors pia nao vijana wako fiti sana. Kwanza mimi namshukuru sana huyu kocha wa timu hiyo ambayo ni Adei.
Naona Ade ni kocha na pia mdhamini wa timu hii.
Adei ni kocha na pia ni mdhamini wa hiyo timu.
Naam.
Ni mtu ambaye mimi nitamkumbuka sana wakati aliweza kutoa udhamini wake mkubwa sana katika timu fulani iliyoitwa hii ambayo nimekuambia Amani, na aliweza kutoa mchango wake mkubwa sana kule, lakini shida ikawa vijana nao wanawekwa, lakini nao hawawekeki.
Naam. Naam. Naam.
Sasa hiyo ndio shida nyingi sana ya vijana wetu kaunti ya Turkana.
Vijana Inakuwa changamoto.
Inakuwa ni changamoto sana.
Hadi kwa upande wake, unajua ukipata mtu ambaye anakusupport na nini, anakupa kila kitu unachokihitaji, alafu mwisho wa siku unakuwa unazingua, inakuwa sio poa.
Inakuwa si poa sana.
Naam.
Na ndiposa unapata sana, unaona, mimi nina uhakika Ade mwenyewe ni Mturkana wa kwanza kucheza kule uzunguni.
Naam.
Na ameenda mpaka kule, na pia unajua ana hivi karibuni
Ana tajriba na ana uzoefu, anajua nini anachokifanya.
Kabisa.
Ukiona hadi mtu ameenda hadi Ulaya akarudi anafanya vitu kama hivi, nadhani kuna kitu amekiona na Turkana County ina lack kitu kama hicho.
Ina lack kitu kama hicho. Unajua Ni vigumu sana umpate mkufunzi ambaye amesomea nje kule, amekuwa akicheza soka na kustahafu na kuamua kuja kuanzisha akademia yake hapa nyumbani Turkana.
Yeah, ni watu wachache sana. Watoto siwezi kubanduka, usibonyeze kidude, zidi kutegea kipindi ni Bongo East African Show, nami Juma Nature nipo na mwenzangu
Silas Rubani upande wa pili.
Rubani wa angani, au sio?
Kabisa.
Labda tu mwanangu tuguzeguzie upande wa pili, tuangalie matokeo ya jana Premier League na pia tupe fixture leo, tuone inakuwa kwaje kabla tufungashe.
Jana kwa ukweli, wana Manchester City waliweza kuvuna ushindi mwembamba, japo ni muhimu sana wao.
Naam. Naam.
Alafu waliweza kuvuna ushindi pointi 3 waliweza kutoka nazo.
Naam.
Alafu pia upande wa Chelsea wakiwa ugenini
Unasema Chelsea mambo yalikuwa mabaya.
Huko walipigwa kama nyani.
Pigwa kama burukenge.
Walipigwa kama nyani.
Pigwa kama mwizi.
Yaani walikuambia ukitaka kumuua nyani Maana ukimwangalia usoni
usimwangalie usoni. utamhurumia, kwa sababu muda wote nyani ukimwangalia usoni unamwona kama analia.
Kabisa.
So itakuwa kirahisi sana wewe kumsamehe. Sasa ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni. Hivyo ndivyo vile Liverpool walivyofanya na waliweza kumkandamiza Chelsea vibaya sana kwa kipigo, kwa kibano cha mabao 4-1.
Moja.
Da, hatari sana.
Nakumbuka Liverpool wanasema never walk alone.
Yeah.
Alafu kule Chelsea wanasema the pride of
The pride of London, Stamford the Bridge.
Kwa hivyo
Wanasemanga mtu akienda huko kurudi kupita bridge inakuwa vigumu sana.
Inakuwa ni vigumu sana.
Lakini ndio hivyo, matokeo yalikuwa kama hivyo. Tupe fixture leo.
Fixture leo kuna mechi mbili ambazo zitakuwa zikipigwa mapema sana hivi.
Naam.
Timu ya West Ham watakuwa wenyeji saa 4 dakika na nusu.
Naam.
Mechi hiyo itakayokujia moja kwa moja katika stesheni hii ya Jamii Radio na Jamii TV pale maeneo ya mitandaoni.
Naam.
Alafu fixture ya pili pia Wolverhampton watakuwa wenyeji nyumbani kumkaribisha Manchester United majira ya saa 5 dakika 15 au kipenda saa 5 dakika 15 majira ya Afrika Mashariki za usiku hizo.
Naam.
Ambapo Manchester United atakuwa akisafiri ugani kule Wolverhampton. Na hapa kuna kivumbi pia.
Mbweha, mbweha, mbweha.
Hapa.
Manchester wanakutana na mbweha.
Sasa jana kilikuwa ni kichapo cha nyani, maana Liverpool waliweza kuafikiana hiyo methali kuwa ukitaka kumchapa, kumcharaza nyani Usimtazame usoni.
usimtazame usoni. Naam.
Na hapa sasa leo hii ukitaka ujue chakula cha mbweha usiende, enda bila kusita, mbweha wewe ndio utakayekuwa chakula cha mbweha. Manake naongelea vipi? Manchester United endapo wataelekea kule Wolverhampton, alafu wazembee jinsi walivyozoea, jinsi mechi yao nilivyokuwa nikiona mechi iliyopita hivi, watarajie watapigwa mabao kama si mabao matatu hivi, ni zaidi ya mabao matatu.
Naam. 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 Sasa unasema ubashiri wako ni mabao matatu.
Matatu kwenda juu.
3-0, 3-1 au 3-1.
3-1. Yeyote atakayecheza hapa, tukiona mbele kuzuri na tukiona kiunga cha kati na kiungo cha au wakabaji pia kule nyuma, au safu ya kati, safu ya ulinzi pia iko sawa kabisa.
Tumeona. Naam.
West Ham na Bournemouth, mimi nitakuambia usipoteshe pesa leo au usikose pesa, usikose maziwa ya mtoto. Pengine ungependa kuwekezea, basi wekezea West Ham United, watakuwa wakipiga vibaya sana Bournemouth mabao 3-1 kwenye uga huo.
Unasema mabao ni 3 Upande wa
Mabao ni 3.
Dar es Salaam
kutimiza timiza tu kipindi. Kibao chake Mbosso kinakwenda kwa jina
walonali leo namtangaza
huyu hapa huyu,
namtangaza
huyu hapa huyu.
Nampenda
Ila Zuena kaka amebadilika sana.